Yeah.
Wachezaji wengi hawapo, kwamba wote wameondoka wale ambao walikuwepo katika ligi kuu. Sasa hivi mna wachezaji wapya. Mna imani vipi kuhakikisha kwamba mtafanya vizuri kwa wachezaji wote wapya?
Wachezaji wetu sio wapya kwa maana ya upya, ni wapya kwa maana ya kwamba wengi ndio wanacheza ligi daraja la kwanza, lakini pia tuna wachezaji wengine ambao wameshaicheza ligi daraja la kwanza mpaka ligi kuu. Kwa mfano tuna wachezaji kama tuna striker mmoja kutoka Mbeya City ambaye tumemsajili ambaye ni mchezaji mzuri, lakini tuna hawa wachezaji wetu pia ambao wamecheza ligi kuu kina Rifonsi tayari wameshafanya majukumu yao pale. Tuna wachezaji kina Rirucha ambao ni striker ambao tumekuwa naye kwenye timu kuu.
Kwa hamkufanikiwa kubakiza hata mchezaji mmoja ambao zao lenu ambao amesema kwamba inabaki na timu yangu imeshuka daraja?
Ndio hao kina Alirucha ambao tunazungumza ambao tayari walikuwa wameshacheza ligi kuu. Kina Rifonsi wameshacheza ligi kuu.
Nyota.
Lakini wale nyota tumewapa opportunity ya kwenda sehemu zingine. Lakini pia tuna nyota wengine wadogo ambao tumeshawazalisha. Lakini pia kazi kubwa tulifanya pia ni kwamba kwenye kliniki ambayo tumeitangaza.
Kuna hii kliniki ya washambuliaji na kliniki ya magolikipa.
Yeah. Yeah. Kwa hiyo tumepata wachezaji wazuri pia wengi kwa kipindi ambacho tumeifanya. Na utakumbuka kwamba tumeifanya mapema kabla hata msimu wa pre-season haujaanza wa ligi daraja la kwanza. Kwa hiyo tumepata wachezaji ambao wana uwezo mkubwa, na ni kliniki ambayo kwetu sisi pia imetupa kitu cha tofauti ambacho hatukutarajia. Tumepata wachezaji ambao wana uwezo mkubwa lakini ambao walikuwa hawapati opportunity za kuonekana. Kwa hiyo sasa hivi tunaamini kwamba tunaenda ligi daraja la kwanza na wachezaji wazuri na ambao wanafanya kazi yao vizuri. Na kumbuka kwa mfano wakati tuko ligi kuu kabla tujashuka daraja tulikuwa na ligi hii mashindano ya FA yalikuwa yanaendelea. Tulienda kucheza na tukiwa tumefika robo finali na Namungo.
Mpaka robo finali na Namungo.
Lakini ujaribu kuangalia kikosi ambacho tulikipeleka Namungo. Ni kama Namungo alipata shida, lakini ndio hiki hiki ambacho sasa kinaenda kucheza ligi daraja la kwanza.
Kiliweza kumsumbua Namungo.
Kwa ni wachezaji ambao tulikuwa nao lakini walikuwa hawapati pengine opportunity ya kuonekana, labda hakuwa nyota kwenye timu, lakini walikuwa na uwezo mkubwa sana.
Vipi upande wa kocha?
Ya, upande wa kocha sasa hivi tutakuwa na kocha mkuu atakuwa ni Gilbert Dadi Odolo, ndio ambaye atakuwa ni kocha mkuu akisaidiana na Daniel Simeli Solonka. Lakini pia tutakuwa na Sultani Juma. Kwa hiyo Sultani Juma ametoka kwenye timu ya wasichana ambayo alikuwa ni kocha msaidizi wa timu ya wasichana upande wa ligi kuu. Kwa anakuja kuungana na hawa wenzake kuhakikisha kwamba wanafanya majukumu yao kuhakikisha kwamba wanairejesha timu kurudi ligi kuu.